Na mtazamaji wa shirika la utangazaji Tanzania, moja kwa moja nipo katika eneo la Mgulani, kikosi cha usafirishaji KJ 95. Kama ambavyo unajua, Novemba 12, 2018, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alimwagiza mkuu wa majeshi Jenerali Venance Mabeyo kwamba ahakikishe kwamba magari yanaondoka kuelekea mikoa ya kusini, nikimaanisha Mtwara, Ruvuma na Lindi kwa ajili ya kushughulikia korosho. Na tayari mimi nimefika katika eneo hili ili basi nione jinsi ambavyo maandalizi yamefanywa na Jeshi la Wananchi Tanzania. Magari yapo tayari, na wewe Mtanzania ni vyema sasa tukujuze kupitia television ya taifa. Lakini pia nitazungumza na msemaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ Meja Gaudence Ilonda ambaye atatuambia namna ambavyo wao wamejiandaa. Meja, habari?
Ni njema kabisa.
Pengine tumeona kwamba mnatekeleza tayari agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa ningetamani kujua idadi ya magari yanayoondoka kuelekea mikoa ya kusini, lakini pia uwezo, magari yana uwezo wa kubeba pengine tani ngapi? Karibu.
Ni vizuri kwamba operation hii, Operation Korosho, kama mlivyosikia, ni operation ambayo ni tamko la Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, na sisi kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tuko tayari na tunaanza kutekeleza jukumu hilo. Tumeanza toka jana, magari yameanza kuondoka. Hata leo hii magari unayowaona hapa nyuma ni sehemu tu ya magari ambayo yanatakiwa kuelekea kusini katika mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma.
Na pengine leo sasa mnategemea kwamba magari yanaondoka mangapi kwa Mtanzania aweze kufahamu?
Kwa Mtanzania, kwa kuweza kufahamu ni kwamba zaidi ya magari 70 tunatarajia kwamba yataondoka Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini.
Na yataondoka kuelekea mikoa ya kusini kuanzia sasa hivi. Pengine sasa tuzungumze swala lingine kuhusiana na magala. Kuna magala ambayo kule Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba ulinzi uimarishwe katika magala yote. Pengine nyie kama Jeshi la Wananchi Tanzania mmejipangaje?
Kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, baada ya tamko la Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo alitoa maelekezo, na nikuhakikishie kwamba kuamkia usiku wa leo magara yote yamewekewa ulinzi wa kutosha, yana ulinzi madhubuti kabisa na hakuna mtu yeyote wa kuchezea pale.
Ndio. Watanzania wanatamani kujua pengine shughuli za upakiaji utakuwaje, labda kwa kifupi tu ili basi tuweze kufahamu shughuli itafanyikaje kule katika mikoa ya kusini.
Shughuli za upakiaji wa magunia ya shehena ya korosho itafanyika usiku na mchana.
Ndio.
Hii yote ni katika kutimiza lengo tulilopewa, kuhakikisha kwamba korosho zote zinabebwa, zinasombwa kwa wakati. Tumejipanga. Kuna vikosi, kuna askari wa kutosha ambao wamemwagwa katika eneo la Mtwara tayari kwa kukabili shughuli hiyo.
Meja Ilonda, wewe kama msemaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania, tunatamani kujua operesheni hii ina tofauti gani na operesheni zingine ambazo sisi kama raia wa kawaida tumezoea kuziona?
Ni vizuri, hilo swala ni la msingi sana. Kwanza kabisa, operation ya leo au operation hii ya korosho ni operation tofauti kabisa na operation nyingine. Hii ni operation inayofanywa na wanajeshi, lakini si operation ya kijeshi. Hii ni operation ya kutoa huduma kwa wananchi, kuhakikisha kwamba korosho zilizoko kwenye maghala zinasombwa na wao wanapata haki yao. Kwa hiyo ni operation ambayo iko tofauti kabisa. Hii ni operation ambayo kwanza tunakwenda kwa weledi, kwa nidhamu kubwa na kwa mapenzi makubwa ya wananchi wa mikoa ya kusini.
Ndio. Na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikiliza msemaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania Meja Gaudence Ilonda akieleza namna ambavyo wao wanaanza safari kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini, nikimaanisha Mtwara, Ruvuma na Lindi. Lakini katika eneo hili kama ambavyo nilikujuza kwamba tupo katika eneo la Mgulani, kikosi cha usafirishaji KJ 95, tunaye mkuu wa kikosi Luteni Kanali Elias Kiejo. Habari yako mkuu?
Nzuri, poleni na kazi.
Asante sana. Safari ndo inaanza, inaonekana sasa inaanza kuelekea mikoa ya kusini. Kama mkuu wa kikosi, nini unachohitaji kuzungumza? Karibu.
Mimi naweza kuzungumza kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya kutimiza agizo la Amiri Jeshi Mkuu, na tunaahidi kwamba tunaenda kuifanya kwa weledi mkubwa. Na pia tunawahakikisha wananchi kwamba uwepo wetu huko katika maeneo ya kusini Ni kwa ajili ya kulinda na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kama ambavyo Amiri Jeshi Mkuu ametuagiza.
Ndio. Nikutakie kazi njema.
Asante sana.
Mtazamaji, ndivyo ambavyo umeona maafisa wa Jeshi la Wananchi Tanzania. Tumezungumza na Meja Gaudens Ilonda, msemaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania, akieleza namna ambavyo wanaanza safari kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea mikoa ya kusini, Mtwara, Ruvuma pamoja na Lindi. Lakini pia tumezungumza na Luteni Kanali ambaye ni mkuu wa kikosi cha KJ 95, anaitwa Luteni Kanali Elias Kiejo, akieleza kwamba wao wako tayari kama ambavyo Mheshimiwa Rais aliagiza, na tayari alimwagiza mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo, ambao sasa ameagiza walio chini yake kuweza kufanya kila ambacho Mheshimiwa Rais aliagiza. Kutoka katika eneo hili la Mgulani, kikosi cha usafirishaji KJ 95, kwa niaba ya mpiga picha wangu Silvanus Mauki, mimi naitwa Sam Mahela kutoka shirika la utangazaji Tanzania TBC1. Asante, naendelea kuangalia vipindi vingine vinavyoendelea kupitia TBC1. Kwaheri.